Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Guys, you can believe what has just really happened about Dem wa Facebook. This after a close friend of hers who goes by the name Trudy Kitui went ahead and betrayed her live on camera. That is what many call betraying the city. This is after Trudy Kitui went ahead and did an interview with Cassypool, went ahead to tarnish the name of Dem wa Facebook, in which he said Dem FB akona talanta na nyota, lakini ajue ni platform ya Oga Obinna ndio ilimfanya kuwe hivyo, awache kusikiza vitina za watu. Obinna contributed 100% kwa growth ya Dem wa Facebook. Obinna ndio alifanya Dem wa Facebook birthday party mara ya kwanza. Wewe Dem wa Facebook usijaribu na kusahau unadanganywa nao fans wanakupea 1K wakitaka kupata fame dhuru wewe, hao ni manyoka. Na nyinyi mafans msiharibie Dem wa Facebook, mnaua career ya huyu msichana. Dem wa Facebook, the best you can do is to respect Obinna. Kesho utahitaji Obinna, usijisahau na penye Obinna amekutoa. Na pia akadokeza kwamba hata Dem wa Facebook wakikosana na Oga Obinna, nothing is going to happen to Obinna, kwa sababu Obinna he has everything, na yeye ndiyo aliweza kumuinua Dem wa Facebook. Lakini Dem wa Facebook wakikosana na Obinna, yeye atarudi tu Kenya National Theatre KNT. Cassypool aliendelea na kumponda Dem wa Facebook, kitu ambacho hakikumfurahisha Dem wa Facebook ambaye alijitokeza kwa mara ya kwanza na kucomment kwenye hii video na kusema too much interviews na mjui anything ambayo iliweza kuhappen, kila mahali unaenda ni Dem wa Facebook. Na kuna wengine ambao hawakufurahishwa na kitendo cha Trudy Kitui baada ya kufuatilia maisha sana ya Dem wa Facebook, hata kana kwamba ni kazi, hafai kufanya hivyo kwa sababu wamekuwa close friends for a while. Aliyasema haya, Trudy, if you are a true friend to Milly, stop these interviews za kutaja this girl, you can do better. Milly hajaongea anything mbaya kuhusu Obinna, stop. Papi naye akasema we acha niongee juu ufikiri mbele wewe. Kuna huyu naye anaitwa Marieta Nzura akasema Trudy, wachana na Dem wa Facebook, tafuta interview zingine. Kuna huyu pia anaitwa Mruth, Trudy we ni nyoka na wewe ndio among those that wanamtakia downfall, no wonder Eve Mungai alikuchukia. Na kuna huyu anaitwa Maito alisema wow, this too much, stop it Woshe, you are going far. Kuna huyu pia anaitwa Frank Juma Abi alienda mbele na kusema that's why sipendi usaidizi wa watu cause baadaye watanihesabu vile walinisaidia. Fei pia alimponda Trudy na kusema naona umetosha kusalimiwa na hata account iende juu umeanza kuwa mjinga. Kuna huyu anaitwa Sarah John, achaneni na hizi interviews mnafanyia bebi ya kuwa trolled na kuonekana amekosea Obinna. Frida Kuria naye akamwambia Trudy Kitui, hizi interviews ni mob, sasa kindly let our girl be, let our girl breathe. Aki Stella Muhonja akasema Trudy penda uachane na Dem FB, you are hurting her. Ukiangalia vyema kabisa kwenye hizi comments nyingi hazijafurahishwa na kitendo cha Trudy Kitui kuweza kufuatilia maisha ya Dem wa Facebook sana na kupeana interviews ambazo zinamchimba Dem wa Facebook. Guys, what's your comments about this?